Urusi ni tishio kubwa zaidi kwa uchaguzi wa Marekani. Jumuiya ya kijasusi ya Marekani imeelezea Urusi kama tishio kubwa zaidi kwa uadilifu wa uchaguzi katika taarifa pamoja iliyotolewa Jumatatu. Ilitiwa saini na ofisi ya mkurugenzi wa ujasusi wa kitaifa ODNI, ofisi ya shirikisho la upelelezi FBI na wakala wa usalama wa mtandao na miundombinu. Katika tathmini yao wanasema watu wanaohusishwa na Urusi haswa wanatengeneza video na nakala za uongo, kudhoofisha uhalali wa uchaguzi, kuwatia hofu wapiga kura kuhusu mchakato wa uchaguzi na kupendekeza Wamarekani wanatumia vurugu dhidi ya kila mmoja wao kwa sababu ya misimamo yao ya kisiasa. Mbali na hayo, kwingineko ni kwamba usalama umeimarishwa kote Marekani, hasa mjini Washington, huku kukiwa na hofu ya kuibuka ghasia baada ya matokeo ya uchaguzi wa rais unaofanyika Novemba 5. Kikosi cha siri cha kumlinda rais kimeweka uzio mpya wa chuma wa mita 2.5 kuzunguka jengo la White House na idara ya hazina pamoja na makazi ya makamu wa rais Kamala Harris. Vizuizi vya muda vilivyoandikwa mstari wa polisi usivuke pia viliwekwa karibu na ikulu ya Marekani. Kikosi hicho aidha kimechukua hatua kali za usalama nje ya ukumbi wa mikutano wa West Palm Beach, Florida, ambapo mgombea urais wa chama cha Republican Donald Trump anatazamiwa kuwekwa katika usiku wa uchaguzi. Hatua hizo zinakuja huku kukiwa na wasiwasi wa kuibuka ghasia kama vile zilizoibuka siku chache baada ya uchaguzi wa rais mwaka 2020 na pia kabla ya kuapishwa rais wa Marekani mnamo Januari 2021. Wakati huo wanamgambo wenye itikadi kali wa Trump walipinga matokeo ya uchaguzi wa urais na kuibua ghasia. Rais huyo wa zamani wa Marekani alidai kwamba alishinda uchaguzi wa urais wa 2020 na kwamba kulikuwa na udanganyifu mkubwa wa wapiga kura. Wafuasi wa Trump walivamia jengo la Capitol tarehe 6 Januari 2021 wakati kikao cha wabunge wa Congress kilipokuwa kimekaa kuidhinisha ushindi wa Biden. Shambulio la Capitol lilisababisha vifo vya watu kadhaa. Trump alishtakiwa kwa juhudi zake za kutengua matokeo ya uchaguzi wa 2020 huko Washington na Georgia. Vile vile, satellite mbili za Iran zilizotengenezwa na wanasayansi wenyewe wa Jamhuri ya Kiislamu mapema Jumanne zimeweza kurushwa kwa mafanikio angani na kufungua mlango kwa sekta binafsi ya Iran kuingia katika tasnia ya anga za mbali. Satellite za Kowsar na Hodhod zimerushwa kwenye orbit kutokea kituo cha anga za juu cha Vostochny cha mashariki mwa Russia mapema Jumanne kwa kutumia kombora la kurushia satellite la Soyuz la Russia. Mafanikio hayo yanaashiria kuingia sekta binafsi ya Jamhuri ya Kiislamu ya kuzalisha satellite na kuzipeleka kwenye anga za mbali. Wataalamu wanasema hiyo ni hatua muhimu na isiyo na kifani katika tasnia ya anga ya juu ya Iran. Kowsar ni satellite yenye nguvu kubwa za kugundua mambo kwa mbali na ina uwezo wa kupiga picha zenye ubora wa hali ya juu kwa madhumuni mbalimbali katika nyanja tofauti zikiwemo za kilimo, maliasili, mazingira na kudhibiti majanga ya kimaumbile. Kwa upande wake, satellite ya Hodhod imeelezwa kuwa ni satellite ndogo kidogo yenye programu za mawasiliano na itakuwa na mchango mkubwa katika mtandao wa internet. Miongoni mwa kazi za satellite hiyo itakuwa ni pamoja na kutoa huduma za mawasiliano katika maeneo ya mbali na yasiyofikika, maeneo ambayo mitandao ya mawasiliano ya ardhini haipatikani. Jumatatu, Hassan Salarie, mkuu wa shirika la anga za juu la Iran, alisema kuwa kufunguliwa njia za anga za juu ni maendeleo ya pili ya aina yake tangu mwezi Machi mwaka 2023 baada ya Iran kufanikiwa kuweka satellite yake ya Chamran kwenye orbit kwa kutumia kombora lake la Qaem. Vilevile, shirika la ulinzi wa raia wa ukanda wa Gaza limetangaza hatua ya utawala wa Israeli ya kuzuia juhudi za kuwasaidia Wapalestina waliojeruhiwa kaskazini mwa ukanda wa Gaza. Kwa mujibu wa ripoti ya kanali ya Sahab Jumatatu, shirika la ulinzi wa kitaifa wa raia wa Gaza limetoa taarifa na kutangaza kuwa shughuli za shirika hilo kaskazini mwa ukanda huo zimesitishwa kutokana na mashambulizi ya moja kwa moja na uchokozi unaoendelea wa jeshi la Israeli tangu siku 13 zilizopita, na kwamba maelfu ya watu wameachwa bila huduma za dharura na matibabu Gaza. Taarifa ya shirika hilo huko Gaza inasema kuwa wanajeshi wa jeshi linalokalia kwa mabavu ardhi ya Palestina wamewashambulia wafanyakazi wake na kuwanyang'anya magari yao pamoja na kuwalazimisha wengi wao kuhamia maeneo kusini, ambapo pia wafanyakazi 7 wa shirika hilo wametekwa nyara na Wazayuni. Hospitali ya Al-Auda iliyoko kaskazini mwa ukanda wa Gaza pia imetangaza kuwa tangu tarehe 5 Oktoba hospitali hiyo haijapokea mafuta yoyote ya kuendesha mitambo ya kuzalisha umeme unaohitajika hospitalini, na kwamba kitengo cha huduma za dharura kwa wagonjwa hospitalini hapo pia kimefungwa kutokana na mashambulizi ya moja kwa moja ya utawala wa Kizayuni.
Nikwambie hivi, hatujamaliza. Shukrani kwa Baba Vita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.